Jambo na karibu. Rais William Ruto kwa sasa ako kwa wasiwasi mwingi ama panic mood baada ya kusikia kwamba kuna maandamano makali ambayo yanapangwa kufanyika na Gen Z mwezi huu tarehe 25. Inasemekana ya kwamba kulingana na maelezo ambayo yametolewa, Gen Z wanapanga kufanya maandamano hayo kutokana na financial bill ambayo wanasema ya kwamba inawakandamiza na vikwazo ambavyo vimewekwa hapo ambavyo vinafanya maisha yao kuwa magumu. Lakini kulingana na wafuasi wa Rais William Ruto wanasema ya kwamba finance bills kwa sasa ina kitu kibaya ambacho kina mhujumu mwananchi wa kawaida, ila tu ni wanasiasa ambao ni wa mlengo wa United Opposition ama timu pinzani ambayo inalenga kuvuruga amani. Kulingana na wao wamesema ya kwamba kuna baadhi ya kaunti ambayo kuko na maendeleo mazuri, kwa hivyo hakutakuwa na maandamano, ila kwa sasa inatarajiwa kuona maandamano tarehe 25 mwezi huu kupinga financial bill na maisha magumu ambayo yanatokana na uongozi wake Rais William Ruto. Lakini kulingana na Ruto ni kwamba kila kitu ambacho kimefanyika kiko katika hali nzuri na hakuna mambo mabaya, kwani wanasemekana kwamba ni timu pinzani ambayo imepanga kuvuruga amani na maendeleo. Kulingana na wanasiasa ambao wanaomuunga Rais William Ruto wamesema ya kwamba kuna baadhi ya kaunti ambapo Rais William Ruto amefanya vizuri na hakutakuwa na maandamano. Ila sasa pia wamesema ya kwamba maandamano ni haki yao kulingana na katiba ya Kenya, ila hawafai kuvuruga amani na kuharibu mali ya wananchi kwa siku hiyo. Ila inasemekana ya kwamba hakuna haja ya maandamano, kwani kuna wengi ambao wataumia, kuna wengi ambao wataumizwa na wengine kuaga dunia, ila wanashauriwa kuwa na utulivu na kuepukana na maandamano kama hayo, kwani wengi watapata majeraha na wengine kuaga dunia kutokana na shughuli nzima kipindi ambacho wanafanya maandamano hayo. Ila sasa kuna viongozi ambao wanamuunga Rais William Ruto mkono wamesema ya kwamba kuna baadhi za kaunti ambazo hakutakuwa na maandamano, kwani kuna maendeleo ambayo rais amefanya mazuri. Ila sasa kulingana na Rais William Ruto anasema ya kwamba viongozi wengi hawapendi maendeleo, ndio maana wanaleta vurugu.